Bana mtazamaji wangu, mambo ni mengi. Kunayo issue ambayo wameanzisha Shilole pamoja na mtu mzima Baba Levo kwa ajili ya kuharibu upepo wa Harmonize. Tunajua the way ambavyo Harmonize this time around ni mtu anayetrend sana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. Inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Baba Levo, wengi tukimfahamu kama Revocatus Kipando, almaarufu kama Baba Levo, ambaye alizaliwa Juni 5 ya mwaka 1986. Yeye pamoja na mwanadada Zuena Mohamed, wengi tukimfahamu kama Shilole, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 20 ya Disemba ya mwaka 1987 kule Igunga. Ni moja kati ya watu ambao wana historia kubwa ya urafiki, lakini ukiachana na urafiki pia ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja, na tunajua kabla Baba Levo hajawa chawa Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanamuita Diamond Nyange, namzungumzia Diamond. Kabla jawa chawa wa Diamond alikuwa ni chawa wa Bi Zuena Mohamed kwa maana ya Shishi Baby. Sasa kikubwa ni kwamba wameamua kutembelea upepo wa Harmonize na wamepanga hili dili, sasa kimeweza kuwakuta cha kuwakuta. Nataka nikusogeze kwanza na Baba Levo ambaye ameanzisha timbwili hili kuanza kumsema mtu mzima Shilole, lakini Shilole pia akaona sio kesi wala sio dawa, akaweza kujibu kupitia katika Insta story. Mtu mzima Baba Levo amepost picha ya mtu mzima Zuena Mohamed kwa maana ya Shilole, na akaandika, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mimi sio ao, sitaweza kusoma hilo neno, unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Hicho ndo kitu ambacho amekiongea mtu mzima Baba Levo kupitia katika Insta story ya kwake pia, kwa maana ameposti picha ya Shilole lakini akaisindikiza na Insta story yenye maneno kama hayo. Lakini pia Shilole akaja akamwambia kwamba wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo cha kufanya inabidi uje hapa upitie huku tuweze kuongea. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Mwijaku, moja kati ya number one fan wa Harmonize, japo Harmonize naye pia amemchana leo Mwijaku na kumuita mshamba, lakini pia inabidi ufahamu kwamba hajalifumbia macho swala hili la kumtaka kumwacha Shilole pamoja na Baba Levo waweze kutrend. Kilichofanyika ni kwamba Shilole amepita pale akaandika hivi: we ni kaka yangu, kama una jambo na mimi njoo nyumbani, ila ubwabwa usitugombanishe ka. Hicho ndio kitu ambacho amekipost pia mwanadada Zuena Mohamed kwa maana ya Shishi Baby Shilole. Baada ya kuwa ameposti hivyo, mtu mzima Mwijaku akaona nyie msinitanie nyie. Mnaona Harmonize this time around ana trend kuanzia bango, ametoka kwenye bango amemwomba msamaha mwanadada Kajala, lakini pia amemwomba msamaha mtu mzima Paula. This time around akamwomba Kajala aweze kurudi nyumbani, lakini pia mapema leo ameweza kuthibitisha kwamba ameachana na Brianna, na lengo kubwa la kuachana na Brianna Harmonize ni pamoja na Brianna kutaka Harmonize akaishi nchini kwao ambako ni Australia, lakini Harmonize anasema this time around hayuko tayari kwenda kuishi nchini Australia, anataka kuishi hapa hapa nyumbani, lakini Brianna anamforce akaishi nchini Australia. Amesema hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka mtu mzima Harmonize akaamua aweze kuachana na mtu mzima Brianna. Sasa kikubwa mtu mzima Mwijaku akaona sio kesi wala sio dawa kuacha Shilole pamoja na Mwijaku, I mean Shilole pamoja na Baba Levo waendelee kutrend kwa hichi ambacho kinaendelea. Akaona sio kesi, akapitia katika ukurasa wa Shishi Baby na akamwandikia hivi: kumekucha kumekucha, mmeona Makonda na faidi kutrend, sio? Hamna adabu nyie. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Mwijaku, anawaambia kwamba wameona Harmonize anavyo trend anafaidika sana, kwa hiyo akawa amewapa tahadhari kwamba hawana adabu, ni kwa maana anamchana mtu mzima Zuena Mohamed, lakini pia si tu Zuena Mohamed pamoja na mtu mzima Revocatus Kipando ambaye ndiye Baba Levo ambaye alizaliwa mwaka 1986 tarehe 6 ya Juni, mpaka this time around Baba Levo ana umri wa miaka 35, huku Shilole ana umri wa miaka 34. Uhusiano wa Baba Levo pamoja na Shilole umekuwa ni mkubwa as I told you before, lakini pia ni uhusiano ambao pia umeweza kwenda mbali mpaka kwenye kuandikiana ngoma. Tunajua kwamba ni ngoma kadhaa ambazo mtu mzima Baba Levo ameshawahi kumwandikia mtu mzima Shilole na zikaweza kwenda viral sana. Ngoma ambazo Shilole amekuwa akiandikiwa na Barnaba Zimekuwa si ngoma ambazo zinaenda sana viral, zimekuwa si ngoma za kuvaibika kama zile ngoma ambazo mtu mzima Shilole amekuwa akiandikiwa na mtu mzima Baba Levo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna kitu ambacho kimeandaliwa maybe kati ya Baba Levo pamoja na Shilole ambacho wenyewe wanakiandaa kiweze kutrend this time around na kuweza kwenda viral katika mitandao ya kijamii. Nategemea kwamba utakuwa na chochote cha kuniambia kuhusiana na watu hawa, kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia in case ulipitwa na ujumbe ambao Harmonize ameuandika wa kuthibitisha kwamba yeye ameachana na mtu mzima Brianna, inabidi nikusogeze nao kwa sababu ni haki yako kabisa. Sasa ameandika hivi: kuhusu Brianna, sina tatizo naye kabisa. She is nice person. Ila hatuko pamoja. Reason number 1, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, na mimi sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali tena. Ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba, liko mikononi mwako. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo. Moja kati ya watu pia ambao wanadaiwa kwamba ndio watu ambao waliweka bango ambalo linamuonyesha pamoja na mwanadada Kajala, ambalo linapatikana maeneo ya Kinondoni Manyanya. Mpaka this time around haijajulikana mtu gani ambaye ameweka, lakini watu wengi wanahisi kwamba yeye ndiye aliyehusika kutokana kwamba yameweza kutokea mambo mengi sana ambayo yanamhusu Harmonize pamoja na mtu mzima Brianna. Na nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kuhusiana na mtu mzima Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya Balesa, moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa this time around katika digital platform tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa YouTube ngoma hii imekaa namba 5 on trending kwa trending tab, huku imepata viewers zaidi ya milioni 4.6, lakini imemaliza siku 7 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 25,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.1 na comments zaidi ya 3,100 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulokisha pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tena maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwamba kama tashajenga na format ya media na alama infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. What you got to know, I gotta know more but I can say I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.